Police in the coastal city of Mombasa have arrested a man suspected of engaging in drug trafficking. Detectives say Mwinyi Saif Ali alias Mwinyi Marebe was arrested early today in Kisauni, allegedly with 1 kilogram of heroin, bhang and packaging materials, among others. And as Tobias Chanji reports, the arrest is the biggest in recent times.
Mwinyi Saif Salim, popularly known as Mwinyi Marebe, is alleged to be a notorious hard drugs trafficker within Kisauni constituency in Mombasa, operating in dens such as Magodoroni and Arusini, according to detectives. Apart from the 1 kilogram of heroin, the suspect was also found with cash money amounting 1.7 million shillings. Other things seized during the arrest were assorted packaging materials, weighing scale, and bhang. The illegal items were allegedly found at his second wife's house. The wife who is faced with other charges is called Fatuma Hamisi Angore. This comes just 2 days after Mombasa County Commissioner Mahmoud Noor warned that they have made progress in the fight against drugs.
Tukimaliza vile tumemaliza Ramadhani, sasa tutafanya operation mpaka kwa hizo madens tufunge funge zote. Na pia tumefanya mambo ya kufunga mabaa, tumefunga mabaa 167. Tumeweza kupata sachet za heroin karibu 160. Tumemwaga pombe 30,000 lita, chang'aa, mnazi, pombe tofauti tofauti assorted. Na pia tumeweza kufunga ile machemist wanauzia watu madawa, wanauzia watoto wadogo madawa. Kama mmoja alikuwa anauzia mtoto ya shule ya mwaka 7 dawa ya kulala over the counter, ile inauzwa over the counter. Tumeweza kufunga hata hizo machemist 21.
Mwinyi is alleged to be a major trafficker within Coast Region, and his only competitor was the late Swaleh Yusuf Ahmed, alias Kendereni.
Tunaendelea na ile operation tunafanya huko Kisauni. Jana peke yake tumeshika watu 23. Wengine ni watoto wadogo mwaka 17, mwaka 16, ambayo wamejihusisha kwa mambo ya crime. Ningesema tu ya kwamba tutaendelea kufanya hiyo operation, tuta extend hiyo operation mpaka Likoni, mpaka Jomvu, tuweze kuwatoa hao vijana wadogo wadogo ambao wanasumbua watu.
The detectives claim that the suspect has been using school-going girls and his two wives, Fatuma Hamisi Angore and Salma Muhammad, in the illegal trade. The two wives are said to be having active court cases. Mwinyi will be charged on Monday at Shanzu Court. Tobias Chanji, KTN News, Mombasa County.
It's all systems go at the Lamu port after the Kenya Ports Authority acquired 3 new ship-to-shore cranes worth